Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa ya USUULUL-FIQH na tuko katika ile topic ya al-khasu, na tukawa tunapitia zile al-mukhassisatu. Tumepitia al-mukhassisatu al-muttasila, at-takhsisu bil-istithna, pia tukapitia shurutu sihhati al-istithna, na leo tunasoma urudu al-istithnai ba'da jumalin mutaatifa, ujio wa istithnai baada ya sentesi zenye kuungana. Na ameanza kwa kutoa mfano wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, akasema qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowatupia uchafu watu waliojihifadhi, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha wakawa hawakuleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jaldatan, basi wapigeni bakora 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, na wala msiwakubalie ushahidi abadani. Wa ulaika humul fasiqun, na hao ndio watu waovu. Kisha baada ya hapo akaleta istithna, akasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, min ba'di dhalika, baada ya hapo, wa aslahu, na wakafanya mema, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Sasa tuzitazame jumalu mutaatifa, sentesi zilizoungana katika aya hii. Sentesi ya kwanza ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fajliduhum 80 jaldatan. Hii ni jumla, hii ni sentesi. Kisha mbele yake kukaja wau al-atfu, akasema wala taqbalu lahum shahadatan abadan, na wala msiwakubalie ushahidi abadani. Kwa hiyo ni sentesi ya pili hiyo. Kisha mbele yake kukaja wau tena, wau al-atfu, wa ulaika humul fasiqun, na hao ndio watu waovu. Hizi ndizo jumalu mutaatifa, ni sentesi zilizoungana. Sasa baada ya hizi sentesi zilizoungana ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta istithna, akasema illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale waliotubia baada ya hapo, wa aslahu, na wakafanya mema, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Faqad warada alistithna'u fi hadhihi alaya, kwa hakika imekuja istithnai katika aya hii, baada thalathi jumali, baada ya kuwa zimetajwa sentesi tatu kama nilivyoelezea. Sentesi ya kwanza iliyotajwa jumlatul amri biljaldi, ni sentesi iliyokuja kuwaamrisha waumini kuwapiga bakora 80 wale wenye kuwazushia uchafu wanawake waliojihifadhi. Hiyo ni sentesi ya kwanza. Sentesi ya pili, jumlatun nahyi an qabuli shahadati minhum, ni sentesi ya katazo kunako kukubali ushahidi unaotokana na wao. Sentesi ya tatu, jumlatul hukmi alaihim bilfisqi, ni sentesi inayowahukumu mabwana hao kuwa ni waovu. Kwa hiyo ni sentesi tatu hizi ndizo zinazoitwa jumalu mutaatifa, ni sentesi zilizoungana, na ukizitazama utaona zinaunganishwa na wau la atfu. Lakini baada ya hizo sentesi tatu zilizoungana ndio ikaja istithna, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Ndiyo maana ya kusema urudul istithnai Baada jumali mutaatifa, ujio wa istithnai baada ya sentesi zilizoungana. Fahal yaudu listithnau ila aljamii, swali ni kwamba je, istithnai inazirudia sentesi zote zilizotajwa? Inarudi kwenye fajliduhum 80 jalda, pia inarudi kwenye wala takbalu lahum shahadatan abada, na inarudi kwenye waulaika humul fasiqun. Fahal yaudu listithnau ila aljamii, je, istithnai inazirudia sentesi zote au ila aljumlati alakhirati faqat, au inarudi kwenye hiyo sentesi ya mwisho tu? Hilo ndilo swali. Majibu yake khilafu, jambo hili lina ikhtilafu. Kauli ya kwanza, faljumhur ala annahu yaudu ila aljamii, jumhurul ulama wanasema istithna inarudi kwenye sentesi zote, liannahu dhahiru, kwa kuwa kauli hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Ma lam yadullu dalilu ala khilafi dhalika, maadhali haikudulisha dalili juu ya ikhtilafu ya hilo. Lakini jumhuru akasema fala yasihu rujuihi ila jumlati ljaldi fi hadhihi alayati mathalan, lakini haiswihi kuirudisha istithnai kwenye sentesi yenye kuamrisha kuwapiga bakora 80 iliyotajwa katika aya hii kwa mfano. Istithnai inazirudia zote, lakini usirudishe kihukumu kwenye senteshi alosema Allah fajliduhum 80 jaldatan, usirudishe ile istithnai kihukumu. Ndiyo kauli ya jumhur. Tuko pamoja eh? Kauli ya pili wa Abu Hanifa ala annahu yaudu ila aljumlati alakhirati faqat, na Abu Hanifa anasema ya kwamba istithnai inarudi kwenye sentesi ya mwisho tu, wa ulaika humul fasiqun, kwa sababu wakishatubia baada ya hapo na wakafanya mema, ule ufasiki unawaondokea. Lakini yale mambo ya nyuma, kutokukubaliwa ushahidi na kupigwa bakora 80 yanabaki vile vile. Bakora 80 watapigwa na ushahidi wao hautokubaliwa, ila sifa ya ufasiki ndio inawaondokea. Hii ndio kauli ya nani? Ya Abu Hanifa. Na akasema liannahu almutayaqanu, kwa kuwa kauli hiyo ndiyo yenye kuyakinishwa, ndiyo ya uhakika zaidi. Sawa sawa. Wa mithluhu urudu listithnai ba'da mufradati mutaatifati aidha, na mfano wake ni ujio wa istithnai baada ya neno moja moja lenye kuungana pia. Nahau, mfano mtu aseme tasaddaqa ala alfuqarai walmasakin walgharimin illa alfasaqa minhum, alitoa sadaka kwa mafakiri na masikini na wenye madeni isipokuwa waovu miongoni mwao. Kwa hiyo utaona hili neno ala alfuqarai ni neno moja linakuja kuatifia kwenye masakin na linaatifia pia kwenye algharimin. Kwa hiyo hii inayosemwa ni mufradatu mutaatifa, ni neno moja moja lililoungana. Sawa. Kwa hiyo unaposema tasaddaqa ala alfuqarai, alitoa sadaka kwa mafakiri, walmasakin, na maskini, walgharimina, na wenye madeni, illa alfasaqa minhum, isipokuwa waovu miongoni mwao. Yani sio wote waliopewa sadaka. Katika hawa mafakiri waovu hawakupewa, katika hawa maskini waovu hawakupewa, katika hawa wenye madeni waovu hawakufanya nini? Hawakupewa. Kwa hiyo utaona hii ni amul makhsus, ni wingi uliohusishwa, uliobaguliwa. Sawa sawa eh? Leo tutaishia hapo, kesho tutaendelea atakhsisu bisharti. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.